Ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dodoma. Nimeingia juzi, lakini huko nyuma nimewahi kuwa mwenyekiti, nimewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu kwa wale mnaofuatilia Chama cha Mapinduzi, na wengine nimekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki kwa muda mrefu. Nimemaliza kipindi changu cha kisheria cha kikanuni. Baada ya miaka 10 kule Bunge la Afrika Mashariki huruhusiwi tena kugombea, na mimi nimepiga miaka 10. Kwa wale vijeba, nilikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu hapa, wale ambao kidogo mmekula chumvi nyingi na maharage mengi. Kwa hiyo wengine tunafahamiana tangu enzi hizo za umea hapa jiji la Dar es Salaam, na wengine wanafahamu nilikuwa Red Cross muda mrefu, kijeba cha Red Cross muda mrefu. Hapa naye kushoto kwangu na mbunge wa jimbo la Chemba. Chemba zamani ilikuwa wilaya ya Kondoa, ikamegwa kidogo ikawa wilaya ya Chemba sasa. Ndio mbunge pale, anaitwa Mohamed Moni. Kwa wale wanaomjua, hebu ndio ndugu yangu. Kwa wale wanaomjua nani? Mkoti. Mkoti, kwa wale wanaomjua walipambana na huyu bwana kwenye kutafuta kura, lakini bahati mbaya Mkoti ya kura hazikufanya nini? Hazikutosha, au wajumbe hawakutoa kura za kutosha. Sasa nimeita hapa leo kwa swala moja tu. Swala lenyewe nitaomba pole pole nisome na kueleza ili tuweze kuelewana. Tabu nilionayo kwa muda mrefu na waandishi ni hii ifuatayo. Mnakuja kwa mamilioni, lakini wanaokwenda kuandika mmoja au hamna kabisa katika nyinyi wote. Sipendi sana ile. Haipendezi. Kama umekuja kaandike. Samahani. Sasa asante. Sasa kuna wengine wanakuja tangu niko meya hapa, eta watu wengi wanakuja, lakini wengine hawaandiki. Sasa kama huandiki umekuja kufanya nini? Nitakupa question mark. Umekuja bila shaka kuna neno litazungumzwa, bila shaka una kalamu, bila shaka una karatasi, bila shaka una masikio, bila shaka una macho. Nenda kaandike, kaseme, kasimulie. Lakini kuja tu unasikiliza mikono mfukoni, alafu baada ya hapo asalamu alaikum, alafu unapotea. Haipendezi kwako kwa heshima yako, lakini vile vile haipendezi kwa chombo unachokifanyia kazi. Hata kama ni freelancer, nafsi yako itakusuta. Kaandike, karipoti ulichosikia. Ndio maana nimeona ni wengi, nilikuwa nakuwa nao wengi sana, lakini ukifuatilia kesho yake asubuhi hakuna kitu ndani mle. Huyu rafiki yangu siku nyingi tunafahamiana, anajua hii habari. Sawa ndugu zangu? Sasa kilichonileta na kilichonifanya niwaite ni hiki kifuatacho. Ndugu zangu wanahabari, mtakumbuka mnamo tarehe 3 mwezi wa kwanza majuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na viongozi wa vyama vyote vya siasa. Nadhani kama kuna safari vyama vingi kama si vyote, nadhani vyote 19 vilihudhuria kikao hiki ambacho kilifanyika hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa jitihada ambazo amekuwa akizifanya tangu aingie madarakani za kuhakikisha mazingira ya ufanyaji siasa nchini yanaboreka, hii ikiwa ni pamoja na kuimarisha hali ya demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari kama nyinyi mmejionea, Mahusiano ya vyama vya siasa na uhuru wa kujieleza. Labda hapa pengine nifafanue kidogo. Ndugu zangu, nini maana yake? Baba wa Taifa alikuwa anasema ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ili tuendelee tunahitaji hivyo vitu vinne. Sasa Mama Samia alichofanya katika hivi vitu vinne, kwangu mimi na kwenu nyinyi, ametimiza masharti matatu. Kwa ishu ya hii tarehe 3 tu peke yake ametimiza vitu vitatu. Watu ndio sisi na nyinyi na wao na Watanzania wote. Kwa sababu siasa inahusu watu na siasa ni uchumi. Pili, ametimiza cha pili ya siasa safi. Nimesema ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Mheshimiwa Rais katimiza watu, kwa sababu maamuzi ya juzi tarehe 3 yanahusu watu. Maamuzi ya tarehe juzi ya tarehe 3 yanahusu siasa safi, na maamuzi ya juzi yanahitaji hasa hasa uongozi bora. Kwa hiyo katika mambo manne aliyosema Mwalimu, Mheshimiwa Rais amezungumzia habari za watu, siasa safi na uongozi bora. Na hayo ndio mambo ya msingi ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo maamuzi yake ya juzi tarehe 3 yamegusa maeneo matatu hayo ambayo nimeyataja. Ni kweli kwa jitihada, nia na udhubutu wake si tu umekuwa nguzo muhimu ya kuchochea kasi ya maridhiano ya kisiasa nchini, bali zimechangia pakubwa sana kuweza kuondoa mkwamo wa kisiasa ulioshuhudiwa kwa miaka 6 sasa. Kwa huo mkwamo sasa umeondoka, nadhani sasa uwanja uko fair. Ndugu wanahabari, hatua aliyochukua Dr. Samia ya kutengua katazo la mikutano ya hadhara inathibitisha ukomavu alionao, uweledi, uthubutu na nia yake nzuri aliyokuwa nayo kiongozi huyu kwa Watanzania kwa ujumla wetu, kwa Watanzania kwa ujumla wetu. Na kwa kweli anapaswa kupongezwa na kila Mtanzania, hasa Mtanzania mpenda maendeleo, bila kujali vyama vyetu, bila kujali dini zetu, bila kujali rangi zetu, maana tuko wa aina nyingi. Ndugu zangu, wakati ule tulikuwa hata sisi wa CCM na wa vyama vingine, mikutano tulikuwa tunaendesha ni mikutano ya ndani. Mikutano ya ndani ni sisi kwa sisi. Chama cha siasa haiwezekani tukaambiana sisi wenyewe, lazima muambie na wengine. Maana yake nini? Maana yake mkiambiana nyinyi kwa nyinyi, mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Mnajitekenya wenyewe, mnacheka wenyewe. Na mkumbuke nchi hii walio wanachama wa vyama tofauti tofauti, CCM, CUF, Chadema, ACT, wanachama wa vyama hivi ukiwajumlisha inawezekana wasifika hata nusu ya Watanzania wote. Kumbe basi nje ya vyama kuna watu wengi sana, vijijini, mijini. Tunawafikiaje sasa? Ili kuwafikia lazima tukafanye siasa waliko. Tukijifungia kama tulivyojifungia kwenye chumba hiki, huko nje unajua hawajui kinachoendelea humo ndani, na ndivyo ilivyokuwa. Sasa mama katuruhusu tuwasiliane, tuongee, tuzungumze na wananchi kwa ujumla wake. Kuna vyama vitaenda kutafuta wanachama zaidi, kuna vyama vitaenda kutafuta au kuboresha wanachama wao huko waliko. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, ambaye mimi ndio mwenyekiti wao, kinaamini kuwa kuruhusiwa kwa mikutano ya hadhara kutaimarisha nguvu ya kisiasa za CCM, kutapanua wigo kwa wanachama wengi zaidi kutoa mawazo yao, ama mawazo mengine ni chanya, juu ya masuala mbalimbali yanayohusu taifa lao na kufungua fursa kwa viongozi wa chama ngazi zote kunadi na kutangaza hadharani mazuri yote yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Hii ni hatua kubwa kuelekea safari ya kupata maendeleo endelevu. Nitawapa mfano. Kuna mambo mengi sana yanafanywa na serikali ya awamu ya sita ambayo yako kwenye ilani yetu, lakini tulikuwa hatupati nafasi hadharani ya kuyasema. Tuna mabarabara yanaendelea kujengwa, tuna madaraja yanaendelea kujengwa, tuna mabwawa yanaendelea kujengwa, shule zimejengwa, zahanati zimeendelea. Kila mahali ukienda, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, nchi nzima kuna kitu kinafanywa, ama hapa ama pale, nchi nzima. Lakini sasa basi tulikuwa wakati mwingine hatupati fursa ya kuyasemea hadharani. Tukiita wanachama wetu ndio tunawaambia mle ndani, ambayo ilikuwa haitoshi. Sasa tutawaambia kifua mbele hadharani, na wao wanaona. Zahanati ipo pale kwenye kata, zahanati ipo kijijini, maji yanawafikia wenyewe, yatazungumzwa hadharani, na ndiyo raha na uzuri wa kufungulia vyama vingi, vyama vyote viweze kusema mambo yao hadharani. Ni matumaini yetu basi kuwa fursa hii iliyotolewa na mkuu wa nchi itatumika vizuri na itakuwa chachu ya kuzalisha mawazo bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa yetu. Tuwaombe basi Watanzania wote kuendelea kumuunga mkono rais wetu, kumwombea afya kwa Mungu, busara na maono zaidi, ili aendelee kulifanyia taifa letu mambo makubwa zaidi. Maka hii rasharasha yenyewe yanakuja. Hii ni rasharasha ya kazi aliyoianza rais wetu. Makubwa mazuri zaidi yanakuja. Ni dhahiri basi kwa kuwa kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake amefanya mambo makubwa sana, hasa kwenye sekta kama nilivyosema ya miundombinu, afya, elimu, ulinzi na usalama, demokrasia, mahusiano ya kimataifa pamoja na uhuru wa habari. Kwa muda wa miaka miwili amefanya haya yote, na nyinyi ni mashahidi. Wengi wenu yameugusa, wengi wenu mmeyaandika, wengi wenu mmeyasikia, wengi wenu mmeyaona. Lazima tumwambie mama asante sana kwa mambo haya. Sisi wana CCM mkoa wa Dodoma tunamwahidi Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa ujumla kuwa tutafanya siasa za kistaarabu. Tunaahidi sisi mkoa wa Dodoma tutafanya siasa za kistaarabu zisizo na lugha za maudhi, zisizo na vurugu, zisizo na maandamano yasiyokuwa ya lazima, ili kuonyesha ukomavu wa kisiasa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mathalan, nitoe kwa mfano kwa Dar es Salaam, mkutano wako uko Chang'ombe, wewe unaanza kuandamana kuanzia Manzese, inahusu nini? Inajuzu nini? Kwa nini? Kwa sababu mle utakapokuwa unaandamana andamana ovyo ovyo bila utaratibu maalum, Manake ni kwamba utasimamisha shughuli za watu, daladala ambazo zimebeba watu wanaenda kwenye shughuli zao nazo zitaathirika. Ndio maana tukasema sisi mkoa wa Dodoma tutafanya siasa za kistaarabu zisizokuwa na vurugu, na tutapeleka ujumbe kwa watu wetu bila, kwani ni lazima ufanye vurugu ili ujumbe ufike? Ujumbe unategemeana na hoja ulionayo na si unene, upana, urefu, ukubwa wa vurugu. Wallahi imefungua mambo mengi sana. Iliyobaki ni kazi yoyote ile. Mimi mwenye siasa, mwanasiasa, wewe mwandishi, wanaharakati, cha kwanza cha kujua ni kwamba hii nchi ni moja. Mimi nimefanya kazi sana kwenye haya ma NGO, nimeangalia vurugu ambazo zinaanza kama cheche kidogo alafu zinaharibu nchi. Na nimetembelea makambi mengi duniani ya wakimbizi. Siko tayari kukimbia kwenda mahali popote, na nyinyi hamko tayari. Kumbe basi siasa safi ni siasa itakaanzia kwa nyinyi waandishi wa habari kuandika badala ya kuchochea na vyombo vingine vya namna hiyo, ili wote tukae kwa amani. Kwa hiyo mama kufungua fursa hii amefanya vizuri sana, itatusaidia sana kutoa pumzi. Maana kuna wakati mtu anasema sasa mbona hatuna mahali pa kusemea? Mahali pa kusemea papo, tuseme. Na yeye mwenyewe kasema yuko tayari kukosolewa, lakini kwa heshima na si kucharura. Kucharura ni uchuro, kucharura ni kutokukomaa kisiasa au kiuandishi wa habari. Kwa hiyo mimi nadhani amefanya vizuri sana na watu wengi wamefurahi kusema kweli. Tuliopita tunaokaa kaa mitaani huko tumeona watu wengi wamefurahi. Habari njema ina afya. Ina afya kwa nchi, ina afya kisiasa. Na CCM kwa bahati nzuri sana huwa haitishiki na mambo kama hayo, kwa sababu ni chama kikongwe, kina wanachama wengi, kimejizatiti, kinajua kura zake ziko wapi, na miaka yote tumekuwa na siasa za namna hii na hapakuwa na tatizo lingine.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.